السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, binadamu atakiwa masaa 24 amshukuru Mola wake. Ikawa kule kushukuru ni ibada kamili kwa binadamu, especially Waislamu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni ibada kamili, lakini ni wangapi wanaojua kitu kama hiki? Ni wachache wanaomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kusema ni wachache wetu sisi wanaomshukuru Mwenyezi Mungu? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe yualijua hili kwamba hawa Waislamu wanaonishukuru ni wachache, si wote. Ni maana wingi wetu hatujajua ibada hii ya shukrani ni kitu gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'anul Karim, waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Waja'ala lakumus sam'a, Mwenyezi Mungu ni yule aliyetujalia sisi tukawa na masikizi, wala absara, na tukawa tuna maono, wala afida, kisha Mwenyezi Mungu akatupa akili. Angalia vitu vitatu vinaompeleka binadamu: sam'a wala absara wal afida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutupa sisi vitu vitatu kama hivi, kisha yosema qalilan, wachache kati yenu ndio wanaonishukuru. Mimi nimepewa sam', nimepewa albasar na niko na fuad. Hizi vitu vitatu kila mtu yuko nazo. Hata yule mtu mkosefu wa akili anayo sam'a, anayo al-absar na anayo al-afida. Ukamwona mtu aliokosa akili mwandawazimu hawezi kusimama barabarani akagongwa na gari. Kwa sababu gani? Anayo al-afida, haendi kwenye mizan kama ya yule mtu aliona akili, lakini al-afida bado yafanya kazi. Ndio huwezi kumkuta mwandazimu anasema barabarani lori lije nimgonge. Sababu gani? Al-afida yafanya kazi, samaa yake iko tofauti, al-absar yake iko tofauti. Lakini hizi ni vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevipanga in a such a level, kwa mpangilio ambao kwamba binadamu mwenyewe atajijua samaa yake yatembea vipi, al-absar yako yatembea vipi, na al-afida yako yenda vipi, maoni yako yako vipi, maono, masikizi yako yako namna gani. Vipimo hivi wavijua wewe mwenyewe. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia vitu kama hivi, huku mwisho asema lakini sisi wachache ndio twamshukuru, wingi wetu hatumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hivi vitu.
Na Mwenyezi Mungu ametaja vitu vitatu peke yake ambavyo kwamba hivi vitu vitatu ni muhimu kwa kila binadamu. Je, Muislamu, kwa nini uwe katika wachache wewe? Kwa nini usiwe katika wale wachache? Kwa nini uwe katika wale wingi ambao kwamba hamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umeamka asubuhi, ukiangalia brain yako yafanya kazi kama kawaida. Ulipolala wewe ulikuwa una akili timamu, umeamka akili yako iko sawa sawa. Al-absar, maono yako yako sawa sawa, waona vizuri, feni waitambua, waona mlango vizuri, waona kila kitu sawa sawa. Kwa nini umshukuru Mwenyezi Mungu? Na ukiangalia masikizi yako yako sawa sawa. Fikiria umelala, ukiamka wewe husikii tena maisha, utakuwa namna gani? Utamlingania nani? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume akatambua kwamba huku kushukuru ni ibada kamili. Angalia ile as-sam'a wal-basara wal-fuad, hivi ni vitu Mwenyezi Mungu ndio ametubandika nazo, ameviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulonazo ni sisi binadamu. Hakuna alkhalaik mwingine alipata vitu kama hivi. Fuad za majini na fuad za binadamu ziko tofauti. Fuad za malaika, fuad za binadamu ziko tofauti. Jaala lakum as-sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun. Kwa nini wewe hui katika wale wachache? Kwa nini uwe katika wingi haumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wanisikia mimi nakusikia, waniona mimi nakuona, wafikiria kile ninachokisema kinapeleka kwenye brain dakika ile ile, sekunde hiyo hiyo, wanifikiria mimi ni mtu gani na mimi nakufikiria wewe ni mtu gani, katika kuona kwako, katika kusikia kwako, katika kuangalia kwako wewe, katika thinking yako. Angalia ile sam'a, wataalamu scientist wanavyotuambia kuhusu sam'a, kule kusikiza. Wacha al-absar, wacha al-afida. Kuna kitabu kimoja chaitwa The Secret of Unborn Child. Kitabu hiki kimekusanya maoni mbalimbali ya madaktari waliochunguza mtoto akiwa tumboni kabla hajaja ulimwenguni, maoni tofauti tofauti. Katika maoni yaliyomo ndani ya kitabu hiki wasema kwamba binadamu yule mtoto anapoingia kwenye tumbo la mama miezi 6 tayari yule mtoto al-afida yake afanya kazi, brain yake anza kufanya kazi, anahisia kama binadamu kamili anayetembea. Mtoto yuko tumboni miezi 6 tayari wataalamu watuambia kwamba mtoto kama yule tayari ana hisia anazosikia. Hata ukiangalia zile teachings, yale mafunzo wanayotoa United Nation kwa watoto wadogo, utaona namna gani zimekwenda kama hadithi za Mtume zinavyotufundisha. Utamjua kwamba Mtume Muhammad ni profesa wa maprofesa. Utamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu wa walimu. Lakini angalia hawa leo watuambia, ama siku za sasa watuambia kwamba mtoto miezi 6 tayari afida yake yafanya kazi. Yule mama hisia anazozisikia huwa yuwaonywa mama kisha kufika miezi 6 amebeba mtoto, yale masikizi yake pia yawe tofauti na alivyokuwa mwanzo zamani. Mama kama yule yuwatakiwa kutokana na kitabu hiki ambao kwamba Mtume ashatufundisha, yatakiwa mama kama yule akae mbali na kinachokisikia chochote kibaya kitamwathiri yule mtoto alona miezi 6 ndani ya tumbo. Samaa, yule mama asikae kwenye mabaraza ya kutukana tukana maneno machafu. Kwa sababu gani? Kitu chochote anachoreceive kutokana na samaa, kutokana na kusikia kwake, cha muathiri yule mtoto. Mtoto akishakuzaliwa, mtoto kama yule hakumbuki kumefanyika nini, lakini yuwahisi kila kitu kilichofanyika ndani ya tumboni mwake. Mama akitukana yule mtoto yuwahisi.
Ama ule uzito, mfadhaiko youpata, feelings anazo ule mtoto kwamba hivi sasa mama amekasirika, hivi sasa mama yuko namna gani. Ndio utaona namna gani mama anavyohusiwa, hawatakusikiza hata maoni yake. Kuangalia kila mwanamke alona miezi 6 kwenda mbele na mtoto tumboni, kuangalia kwake pia kwatakiwa kuwe tofauti. Kwa sababu gani? Anachokiona kinakwenda express moja kwa moja, kinapeleka message kwa ule mtoto. Mama anachokiona naye ndio yuashia naye. Mama akisha kubeba mtoto tayari miezi 6, chochote anachofanya mama yuashare na mtoto ndani ya tumbo. Thinking, listening, seeing, hizi ni vitu ambazo kwamba mama atakiwa atahadhari naye. Ikiwa hawa watu ambia sasa scientist maneno kama haya, Mtume Muhammad ashatuambia kitambo, qalilan. Kisha Mwenyezi Mungu asema wachache kwetu sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru aina mbili, ambao kwamba tutakuzungumza aina mbili za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na sam'a yako na albasari yako na alfuadi ulionao wewe, thinking yako, seeing yako, listening zako wewe, umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru Mwenyezi Mungu hata kusema alhamdulillah ni moja katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe hivi sasa tu kanisikia mimi ninavyozungumza kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi wewe tu kuinua mikono kama alhamdulillah rabbi, na kushukuru Mwenyezi Mungu kunipa masikizi, na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa naona, na kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba na think, najua hichi ni kibaya, hichi ni kizuri. Chakula utaekewa kimeharibika, huwezi kukila, ni thinking ile umeada kuona na kuna thinking nayo. Watakuona tu ile kuona inasapotiwa na thinking, na listening inasapotiwa na thinking. Hizi vitu vikiwa vinasapotiana, ile brain inafanya kazi, thinking yako inatembea 24 hours. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tumshukuru hata ile alhamdulillah tu, lakini shukrani ya Imam Qatada rahimahullah atuambia, wewe baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amekupa yeye asama, masikizi, wakati unaposikiza maneno mazuri, maneno mema, hadithi za Mtume, Qur'anul Karim, maneno mema ama viswa vya watu wema, kule kusikiza mambo mema huwa tayari wamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Wayapa masikizi haki yake inayostahiki. Na kuona wakati waangalia kitu ambacho kwamba cha kumridhisha Mwenyezi Mungu, waangalia kitu kinachomfurahisha Mwenyezi Mungu, tayari yale maono yako huwa tayari ushamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake namna hiyo hiyo, wakati wewe umeangalia television, waangalia uchi wa mwanamke ama waangalia uchi wa mwanamume mwenzako, waangalia nyele za mwanamke kwenye television, waangalia mapaja ya mwanamume mwenzako, waangalia uchi wa binadamu ama uchi wa kiumbe chochote katika Qur'anul Karim, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, wewe wayapa maoni yako yale kule kuona kwako waikosesha haki yake. Badala uangalie mambo mazuri, wewe wenda kuangalia vitu alivyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pale tayari wewe mmoja katika wasomshukuru Mwenyezi Mungu ni wewe umo ndani. Angalia vitu vinavyohalalishwa vya kuangaliwa, ukiviangalia tayari wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukisikiza maneno mazuri, ukisikiza mauidha, ukisikiza maneno ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu, tayari wewe uko katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, mbali na kusema alhamdulillah. Lakini shukrani sahihi na shukrani anayotaka Mwenyezi Mungu ni kuipa kila kitu haki yake. Uchi wako tu wewe ukizini tayari umekosesha haki yake. Uchi ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba tupu ya binadamu aliiambia, hadha amanati fala tadhaha, hii ni amana yangu, usivishe mahali ambapo kwamba sipa haki yake. Tupu ulionayo wewe binadamu, hakikisha ikiwa ni mwanamke isiingiliwe na mwanamume asiokuwa halali.
Yani usizini, na wewe mwanamume naye usizini. Kwa sababu gani? Hii amana ya Mwenyezi Mungu ameiweka kwako wewe iambatane na mwanamke ambaye kwamba ni halali yako. Vipi wewe waipeleka kwenye haramu? Umekosesha haki yake. Na wakati wewe wamwingilia mke wako ni tayari wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, muuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, watu tumekatazwa kwamba kuzini ni haramu. Je, ikiwa kuzini ni haramu, je, lau mwanamume yuamwingilia mke wake au mwanamke yuangiliwa na mume wake, huwa ni aje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kama vile kule ni haramu na huku kule wapata dhambi, huku wapata thawabu. Yaani wewe ukimkisi mke wako wapata thawabu, ukimhagi mke wako wapata thawabu. Maana yake ukimhaga ambaye kwamba si mke wako utapata dhambi, huku utapata thawabu. Wewe ukimkumbatia mke wako wapata thawabu, wewe ukimwingilia mke wako wapata thawabu. Lakini angalia unapoikosesha haki yake sasa, pale wewe utakuwa sio katika mashkurini, humo katika watu wanaomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kukipa kila kitu haki yake cha halali. Macho yaangalie vitu vizuri, masikizi yasikize vizuri, thinking yako hiyo yafikiria vizuri. Mtume anaposema atafakuri saa, wewe kufikiria, ukae ufikirie makhluqati llah, uangalie vile vitu vilioumbwa na Mwenyezi Mungu, uwe na deep thinking, ukawa wafikiria namna gani Mwenyezi Mungu alivyomuumba elephant, namna gani Mwenyezi Mungu Subhana miracle zake za kwenye insects. Angalia miracle za Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala ziliyoko katika bahari. Angalia miracle za Mwenyezi Mungu katika plants. Ikawa hivi sasa wataalamu watuambia kwamba miti yanayokuwa karibu karibu yazungumza na yaelewana. Think, fikiria. Tuna fuadi sisi, tuna thinking ambao kwamba watakiwa ufikirie wewe, haya miti yazungumza vipi? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia kwenye Qur'anul Karim, Nabii Suleiman alayhi salam alipokuwa yuatembea na jeshi lake, basi yule namla chungu akawa yuwaambia wale chungu wenzake waondoke, kwa sababu Nabii Suleiman asije akawakanyaga. La yahtimannakum Suleiman, Suleimani alayhi salam asije akawakanyaga kanyaga nyinyi na yeye hajui. Wa hum la yash'urun, si kwamba hatukujua kwamba kuna chungu, hawajui wale maskari, mtakanyagwa nyinyi. Sasa fikiria ule chungu awe atazungumza binadamu amsikie. Thinking. Lakini sisi hatufikirii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikiria 1 hour, wewe ukafikiria khairu min ibadati sana, ni bora zaidi wewe Muislamu umekaa mahali wafikiria vitu kama hivi, wasifikiria aya za Mwenyezi Mungu, wafikiria hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko yule mtu anayefanya ibada without thinking, bila kufikiria, bila tafakur. Wewe ikiwa fanya ibada huna thinking, washindwa na yule ambaye kwamba hafanya ibada lakini ana thinking. Si ibada za faradhi, wewe ukaona sunna nyingi wazifanya, lakini hufikirii. Mfikirie Mtume yuko namna gani, mfikirie Mtume alifanya namna gani, fikiria maswahaba waliweza kuibeba amana ya Uislamu namna gani. Ukawa na thinking namna hii, huwa waipatia haki yake. Angalia katika Suratul Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hizi vitu vitatu, sam'a wal basara wal fuad, kusikia kwetu, kuona kwetu, thinking yetu. Mwenyezi Mungu asema hizi vitu vyote vitatu atatuuliza, atakuuliza wewe. Ndio katika tafsiri ya Imam Hafidh Ibn Kathir rahimahullah asema la taqul sami'tu wa lam tasma. Kuhusu hii aya anavyoitafsiri asema usijaribu kusema mimi nimesikia na hukusikia, wa raaitu wa lam tara, usijaribu kusema kwamba mimi nimeona na hukuona, wa alimtu, na najua na hujui, mimi najua na hujui, mimi nimeona na sikuona. Bwana, hivi sasa tu nimemwona, hukuona wewe, lakini wajaribu kuifuanisha ile story ieleweke kama uliokuweko. Na hii ndio sura ambayo kwamba sisi tunaikosesha haki za macho yetu.
Haki ya masikizi yetu. Ukamwona mtu anavotoa story ya London, utafikiri alikuweko ile accident ilivyotokea, na ni magazine tu, ni habari tu kwenye title la gazeti amesoma tu, lakini anavyokutolea wewe wahisi wazi, huyu ndo aligonga gari, huyu ndo alimgonga mtu. Sasa usiseme kipima kitu ambacho kama ukiona kizungumzie kwa kadri ulivyokiona wewe, na think kabla hujazungumza wewe, fikiria kabla hujajibu, fikiria kwanza, ile thinking iwe mwisho. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atakuuliza wewe umeyatumia vipi masikizi yako, wewe umeyatumia vipi maoni yako, wewe umetumia vipi thinking yako. Angalia technology namna inavyo advance in 10 years. Technology ilivyo advance, ime advance kuliko kitu chengine chochote. Communication, water transportation, hakuna kitu kilicho advance zaidi in 10 years kama technology, especially communication. Lakini angalia ile technology namna inavyokwenda, ule utaalamu namna unavyokuja, hautoki kwenye vitu vitatu, hautoki kwenye sam'a, hautoki kwenye basar, hautoki kwenye fuad. Wewe angalia tu, ukiangalia ile iPad ama kompyuta, unapoangalia wewe pengine uko kwenye Facebook, pengine uko kwenye Google, pengine uko kwenye YouTube, waangalia katika ile kompyuta pale, ni vitu vitatu vinaofanya kazi. Hakuna technology itakayokuja itutoe katika vitu vitatu kama hivi. Wewe uta like, uta share, uta comment, zote ni sam'a, ni fuad na albasar. Utashare, uta like na uta comment. Pengine utasema wewe si mtu wa kompyuta, lakini angalia wale watu wanaosikiza redio, kuna zile taarabu na muziki muziki unazosikiza, au salamu salamu unazotuma siku ya salamu, wewe umo ndani wewe. Samaa walbasara walfuad, hizi ni vitu vinakontroliwa na vitu vitatu kama hivi. Hatutoki nje ya vitu vipimo kama hivi. Angalia technology inavyokwenda. Mobile yako yataka samaa, mobile yako yataka albasar, mobile yako yataka uwe na brain thinking. Wewe huwezi kutumia Android market bila thinking. Ukiangalia technology haitakikani ukose thinking wewe. Naangalia wale Secret of Unborn Child, kile kitabu wanapozungumzia habari ya thinking ya binadamu, asema binadamu miezi 6 ndani ya tumbo la mamake tayari thinking yake afanya kazi. Na akitoka yule mtoto, asema yule mtoto aweza akajua huyu ndiye baba na huyu ndiye mama kwa miezi 6 aliyokuweko tumboni. Mtoto akitoka tumboni in 12 hours, wataalamu watuambia huwa mtoto aweza kuspecify kwamba huyu ni mama. Kwa sababu gani? Ule mshindo na vituko alivyoviona. Mama mkali sana, yule mtoto akisikia ile sauti ajua ndiye huyu niliokuwa tumboni kimsikia. Baba alikuwa akimpiga sana ile sauti la yowe tu, akitoka tumboni mtoto ajua huyu ndio baba. Ikiwa mtoto miezi miwili mitatu, chunguza, ukipita dirishani na kukokota viatu, ama upite dirishani kila ukiingia wewe una sauti yako unaitumia, yule mtoto in 2 months, miezi miwili, unapofungua mlango ajua huu mlango unaofunguliwa ni baba. Mtoto yote ajua hiyo gari inakuja ni ya baba. Mtoto ikiaweza kuhifadhi honi ya baba ya gari, na akasikia honi akajua hii si ya baba. Thinking imeanza kutoka tumboni. Mwenyezi Mungu asema hiyo thinking yako atakuuliza wewe wafikiria nini katika kushare, wewe wafikiria nini kulike vitu unavyotaka, wewe wafikiria nini katika kuadd comments, vitu kama hivi, wafikiria vitu gani? Thinking yako Mwenyezi Mungu atakuuliza. Inna samaa wal basar wal fuad. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi yake, idha hushira nnasu yauma alqiyamati, watu watakapofufuliwa siku ya Kiyama watakuwa ala thalathi ahwal. Watu wakifufuliwa siku ya Kiyama kutakuwa na watu aina tatu, group tatu. Kuna watu watafufuliwa rukbanan. Sisi Waislamu katika tauhidi yetu, imani yetu, tuamini kuna life after death, kuna maisha baada ya kufa kwetu. Yale maisha yataanza baada ya kufufuliwa.
Tutafufuliwa sisi na kila mtu atafufuliwa ala ma mata, kwa pale alipokuwa ile hali ulokufia ndio utakaofufuliwa nao. Wewe ikiwa mkufa na tupa ya tembo utafufuliwa na tupa ya tembo mbele ya Mungu. Wewe ikiwa mkufa juu ya tupu ya mwanamke wazini utafufuliwa hali hiyo hiyo. Waman mata sajidan, na mtu aliyekufa kwenye sijda atafufuliwa kifua aseme sujudu. Chunga wewe utakufia wapi? Hizi ni hali ambazo kwamba wewe watakiwa kila saa thinking yako iwe. Wewe thinking yako fikiria kula tu, utakula nini tu. Ukishakula lunch time tumbo lakwambia nitaka tena usiku. Ukishakula usiku akwambia asubuhi nataka tena. Wewe mbio zako ni za kula, lakini una thinking ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona ile thinking ya Mwenyezi Mungu ya kushibisha. Na sisemi kwamba tusifanye kazi, lakini thinking yetu sisi imezama katika biashara. Ukampata mtu aweza kukuzungumzia biashara wewe in 30 minutes, wewe ukajiona kwa billionaire, lakini hawezi kuzungumzia biashara baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Alaka yako wewe utaifanya vipi na wewe? Hawezi kucomment, hawezi kukupatia maarifa. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sio, kuna watu wengine watafufuliwa wako kwenye vipando, wako kwenye transportation. Mmoja wao ni Saidina Ali radhiallahu anhu, mwingine wao ni Fatima Zahra, mwingine wao ni Hasan radhiallahu anhu, mwingine wao ni Hussein radhiallahu anhu, na baadhi ya wengine Mtume aliwataja. Lakini watakaofuliwa grupu ya kwanza rukbanan, watakuwa wamepanda kwenye vipando, wa mushatan, na kutakuwa na watu wengine wakifuliwa watembea, na wengine watakuwa watembea na usoni kwa uso. Kuna watu watakuwa watembea na miguu na wengine watatembea kwa uso uso. Mtume akaulizwa yuko msikitini akisema maneno haya, faqala rajulun ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, fakaifa yastati'una, vipi hawa wataweza kutembea ala wujuhihim? Mtume akamwambia, innal ladhi amshahum ala arjulihim qadirun ala an yumshiyahum ala wujuhihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yule aliyetufanya sisi tukawa tutembea na miguu ndiye atakayewafanya watu watembee na uso uso. Miguu iko juu, akokota uso, mtu ajikokota kwenye uso wake. Wewe ufikirie ile hali yako itakuwa namna gani? Na kila mtu atafuliwa katika this group kutokana na amali yako. Amali yako ndio itakufanya wewe ukitoka wewe watembea uso uso. Wengine watatembea ala batnihi, wengine watatembea kwenye matumbo, kimatumbo matumbo, kama jongoo wanavyotembea watoto wakitembea. Amali wewe ni simple tu, vitu hizi ni kama science fiction, hizi ni vitu stada tupumbaze, akisha kutupumbaza akisha kumaliza basi ukapiga pilau yako. La, ni vitu watakiwa fuad thinking yako wewe, enda wapi wewe? Fa aina tadhhabun, twenda wapi? Watokapo hutaki tena, Mungu hatakujua watokapo, wenda wapi? Ndio suala. Uislamu baada ya kusilimu Saidina Umar haukutaka radhiallahu anhu kuwa Saidina Umar alifanya nini, yuenda wapi Saidina Umar? Akawa ni Umar baada ya kuwa ni Umaira, sasa amekuwa ni Umar. Wewe yale uliyofanya watanana, sasa waelekea wapi? Umeamuaje baada ya kuushazini, ushaiba, ushakula riba, ushafanya kila aina uasharati, sasa wenda vipi wewe? Umepangaje? Na haya yote ya kuwa sisi kufeili tuwakifufuliwa, tufufuliwa na uso uso, na wengine na matumbo matumbo, na wengine kwa hali mbovu mbovu. Hakuna kiumbe chengine isipokuwa ni Ibilisi. Ibilisi ndio anayechukua pati yako wewe ya kukufanya usiweze wewe kuinuka ama kufuliwa rukbanan. Na angalia Qur'ani inavyotuambia sisi, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Sheitani yuwatafuta company. Sheitani asijua yazi kwamba mimi naingia motoni, lakini atafuta grupu ya watu wengi. Na hiyo ndo namna gani utamwona mtu kwenye Facebook amekuwekea picha ya mwanamke uchi, kisha sasa comment wewe. Sasa watu wana comment, kila mtu shetani anamwambia sasa kila mtu wa join ile group ya kuingia motoni. Wewe ingia tu like, wengine wata like, wengine wata share, wengine wata comment. Hizi ndio waenda motoni wewe. Zile fingertips zako unazo like wewe Hizi za kupeleka wapi? Fikiria hizi vitu kama hivi. Usione kitu kinkuja kwenye simu wewe wa download tu, angalia hichi kitanipeleka wapi mimi, think. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huu sheitani ni adui yenu, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanye nini adui? Sisi tumchukulia rahisi sheitani. Sheitani hana rahisi kwetu. Mtume atuambia na Mungu atuambia, sheitani hana machezo na sisi. Sisi hatufanya urafiki naye, sisi tumtekateka naye. Sheitani hateki na mtu. Wewe kaa na sheitani, wataka only golden chance moja yako wewe tukwisha, khalas, ana matezo. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kufur, shaitani system yake hukuja kwako akwamba kufuru. Falamma kafara, ukisa kukufuru, shaitani wakakanda kwamba inni bariun minka, mimi niko mbali, utajua wewe na Mungu wako. Tena shaitani hukuambia wewe husikii, kwa sababu huna masikizi. Ikiwa husikizi ya Mungu, huwezi hata kuwasikia shaitani. Utasikia vipi shaitani? Ya kuwasikia ni ya Mungu na huyasikizi ya Mungu, utasikia vipi shaitani anakuambia? Shaitani anakuambia inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe. Utaona mwanamke utamtongoza, shaitani atakupa kila ina fikra. Huna mahali pa kwenda, utaitafuta kote juu utaipata. Huna pesa, shaitani atakuletea paka pesa, utazipata, utakwenda kuzini. Shaitani ukishakumaliza kuzini akwambia inni bari'un minka, sakana wewe, utajua mwenyewe sasa, mimi khalas shamaliza kazi yangu. Lakini sisi twamchukulia ushaitani rahisi. Shaitani atafuta tactic moja tu. Angalia Mtume namna gani anavyotueleza sisi tusimpe nafasi sheitani. Sheitani akipata nafasi khalas. Sheitani ana stela mbili. Kwa yule ambaye kwamba hajasilimu, sheitani huhakikisha asipate uongofu. Na kwa yule aliyezaliwa Uislamuni, sheitani anahakikisha huyu imani yake lazima iwe hafifu, isiongezeke. Kweli waswali, lakini swala yako habaan manthura, swala inakwenda patupu. Mtume asema tusimpe nafasi ushaitani. Tena angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyotupenda. Msikize Mtume katika nini elimu yake anatuambia, asema inna shaitana yahdhuru inda ahadukum, hu shaitani wa hum yuko na sisi inda kulli shay'in, katika kila kitu tunachokifanya. Ukiangalia TV shaitani yuko na wewe, ukiingia kwenye swala shaitani yuko naye, ukitawadha shaitani yuko naye, ukifanya business yako shaitani hakupi nafasi. Mtume asema mpaka ule shaitani hata yahdhurahu inda tuamihi, shaitani yuaja kwenye chakula chako. Mtume asema wakati wewe wala, Mtume sallallahu alaihi wasallam shaitani huwa yuko na wewe. Sasa faidha sakatat, Mtume asema chakula kikianguka, wala mshakiki wewe, mshakiki ukianguka, Mtume akamba faliyamit, iokote ile nyama kisha ifute fute, uitoe ile nyama nyama min al-adha, itoe faliakulu. Mtume kisha kwamba ule, hakuna profesa kama Mtume. Wewe wajiona msafi, imeingia mtanga tu aonesha hii, lete nyama nyingine. Wewe Muislamu gani? Mtume akwambia okota ule, safisha, usio ule na mtanga wewe useme mnafuata mtu. Safisha, itie maji nyama ule. Mtume asema kwa nini ufanye? Usimpe nafasi sheitani, hiyo ataitukua ndo atakumaliza. Kile chakula unachokianguka pia usikie. Wali unaanguka anguka, okota ule, safisha, hakikisha kusianguke na kinachoanguka wakitia tumboni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, usimpe nafasi sheitani. Ukimpa nafasi wewe khalas, huna story tena na shida, utakuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia maswahaba zake, atadruna man muflis, manil muflis, mwamjua nani aliyefilisika? Masahaba akamwambia ya Rasulullah, aliyefilisika yule mtu ambaye ni mtu ambaye kama arrajulu alladhi kwetu sisi hana pesa wala hana mataa, hana pesa, hana mahali pa kukaa, hana pot, huyo ndio muflis. Mtume akamwambia la, muflis huyo. Muflis ni rajulun alladhi yati yaumul qiyama, ni mtu atakuja siku ya kiyama biswalatihi, amekuja ana swala, anafunga, ana zaka zake amemletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikiangalia upande wa left hand yake, faqad shatama hadha, amemtukana mtu, wa dharaba hadha, na alipiga mtu, wa dhalama hadha, na alimdhulumu mtu, wa akhadha malu hadha, na alichukua pesa za mtu, na akapiga mtu, na akamwaga damu za mtu. Mwenyezi Mungu atatukua zile, wale wana complain, Mwenyezi Mungu atatoa zile swala mpe huyu, zitagawanywa. Mtume asema zitagawanywa, na kabla hadeni halijamalizika amali zake zishakwisha.
Mambo mema yako yankwisha. Sasa wadaiwa wewe, watatukula wale dhambi zako sikumizie wewe. Sasa wewe si alikuwa ukiswali, ni maana hata swala zetu ikiwa umemtukana mtu wewe, swala habaan manthura, don't expect anything to Allah subhanahu. Usitaraji kwamba Mwenyezi Mungu atakupa kitu. Wewe lazima uwe msafi. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu wa ila liqa'in akhar bimashiati llah.